Watu wangu, huyu kijana mwenye mnaona hapa anaitwa EUGINE MUTUKU. Ndio nasema unyama umetoka kwa wanyama umeingia kwa wanyama, kwa watu. Sijui kama mmeona hii story iko very trending. So guys, hii story ili happen Thursday. So story ya EUGINE MUTUKU kwa wenye hawajui iko hivi. EUGINE MUTUKU alikuwa final, alikuwa mwaka wa mwisho, mwanafunzi wa mwaka wa mwisho pale KMTC. Sasa akapata attachment. Kupata attachment, alipata attachment pale hospitali ingine iko huko Kasarani. Hiyo attachment alikuwa ameanzia Tuesday. So Tuesday akaamka, akaenda, Wednesday akaenda, Thursday akaenda. But guess what? Guys, I'm sorry. So akapata attachment pale hospitali yenye iko Kasarani. Sasa ikiwa Thursday, si unajua sasa mtu saa zingine anakuanga na haraka, umepata attachment, hutaki kuchoma CV. So EUGINE MUTUKU akapewa nini? Akapewa akasahau na fare yake kwa meza akitoka kwa nyumba. Alikuwa anatumia NICCO SACCO ndio aende Nairobi. Kutoka Thika Road na huko Thika. We, my friend, guess what? Hey. EUGINE akapata stage, akaenda kwa gari akapanda vizuri kwa NICCO SACCO. Hiyo gari ilikuwa KDV 713J and we must fight justice for this EUGINE MUTUKU. Akapanda hiyo KDV 713J, ilikuwa basi ya 30 people, ilikuwa ndani kulikuwa na 30 people. So passengers I mean. So wakati ukafika, conductor akaanza kuokota fare. Sasa according to vile watu wa hiyo bus wenye walikuwa ndani ya hiyo bus wanaelezea, wanasema wakati ambao EUGINE MUTUKU alifikiwa, alichukua tu wallet vizuri, akafungua, kufungua akashtuka. What? Akaanza kuambia konda, "Aki please sir, nimesahau na fare yangu kwa meza." Kumbe yeye alichukua fare akaekelea kwa meza, akaenda akichukua socks avae, akaona masaa imeenda haraka haraka, akavaa viatu akatoka kwa nyumba haraka haraka, akasahau na ile fare. Kusahau na ile fare, yeye hajui kama amesahau, anaona kama tu amebeba. Kufika kwa gari, conductor ndio huyo anajipata hana pesa. Anaanza kuambia conductor, "Aki please sir, I've forgotten my fare, my bus fare please, blah blah." Huyo conductor ni kama na yeye alikuwa ameamka na mahasira, akamrushanisha kutoka kwa gari, imagine. Sasa EUGINE MUTUKU akachukuliwa na Good Samaritan. Unajua wakati amerushanishwa, lakini guys, mimi na blame hao passengers. Juu wakati ambao waliona huyu ni mwanafunzi amevaa uniform, si hata wangechanga, hata imagine fare ya 150 ndio imefanya apoteze maisha yake. Na kwa hiyo gari inasemekana kulikuwa na 30 people. Watu 30 walikosa tu 150, surely, sincerely speaking. Na mbona waliitikia EUGINE MUTUKU arushwe kutoka kwa gari? Si wangeshout wangeleta shida, lakini at least walitusaidia juu ni wao waliripoti. Imagine alirushanishwa na akaachwa hapo, Good Samaritan ndio alikuja. Kukuja akamuokota, akampeleka OC. Kumpeleka OC, guys, I'm sorry. So mimi najiuliza kwa nini after hiyo KDV kumrusha chini hawakuangalia hali vile iko. Imagine anachukuliwa na Good Samaritan. Kuchukuliwa na Good Samaritan, anaenda tu hivyo, anapelekwa hospitali KNH. On arrival, anatuacha. You can't imagine. Na hiyo Thursday, tunaongelelea Thursday. Imagine kama huyu angekuwa mtoto wako. Ndio maana nawaambia tupiganie haki ya huyu EUGINE MUTUKU. Imagine Kenya kama mtu akiua na yeye anauliwa pia. Because this Sijui kwa nini siasa zikiwa zinakaribia watu huwa wanakufa wengi. Angalia vile pale Utumishi. Saa hii hatuko Utumishi Girls. Tuko kwa KDV 713J from Nico Sacco. Na I think juu huyu ni mtoto wetu, brother yetu, brother in law, bwana yetu. I think tunafaa kupigania haki ya EUGINE MUTUKU. Juu sioni vile only 150 Kenyan shillings inafanya umalize mtoto wa watu. Yi, EUGINE MUTUKU amekufa kabisa, completely kabisa, juu ya 150 bob. Guys, what do you think we must do? Mimi nasema hii gari itafutwe mahali iko, ichomwe pia. Lakini guys, saa zingine nasikianga vibaya juu unaona tukichoma hii gari sasa mwenyewe hata maybe ajui. Na pia dere hata hana hiyo manini. So hapa makosa naona ni ya conductor. Mimi naona huyo conductor ashikwe mahali yako, na kama itawezekana afanyiwe vile amefanyia EUGINE MUTUKU. Guys, hii story imetrend kila mahali. Endeni tu mtafute Nico Sacco accident. Sasa angekuwa kama mtoto wako, wewe kama mtazamaji wa The Ivano ungefanya nini? This is why I'm telling you we must fight justice for this kid. Ndio hii mauaji at least iishe Kenya we, na Wakenya wamefagiliwa. Mnakumbuka ile mvua imenyesha tu juzi, mafuriko ikabeba magari za watu, manyumba za watu, watu wakabebwa, mashamba zikabebwa. Eh? Mnakumbuka Utumishi Girls? Watoto wamechomeka, tukadanganywa ni 16 na ni wengi sana wenye wamechomeka. Hmm? Haki Mungu atupiganie na muombee watoto wenu. Imagine, nataka uchukue kama EUGINE MUTUKU kama mtoto wako. Alafu uniambie yani wewe ungetaka afanyiwe aje huyo mtu? Hmm? Unasomesha mtoto hata maybe ukuli, ufanye nini, alafu mtoto wako anafanyiwa hivi. Hmm? Hata maybe hata hukuwa unakula vizuri, ulikuwa unavaa matambara tambara ukisomesha mtoto, alafu mtoto wako afanyiwe hivi. Hmm? Haki hiyo kitu si inauma, haki wa Kenya. Hmm? Si inauma. Wakati ambao mtoto ameanza kushine, ai, unashindwa sasa ni shetani. Yaani mimi naona kama huyo ni bradhangu, imagine. Saa hizo maybe hatukuwa tunakula vizuri, mama akimsomesha, dada akimsomesha, amemaliza shule, sasa ako final year, ndio huyo amepata attachment kwa hospitali, eh? After kupata attachment kwa hospitali, hati sasa amekufa. Ameuliwa juu ya 150. Ayu, saa zingine kama mzazi unaulizanga umekosea Mungu nini? Umekosea Mungu wapi? Hmm? Ndio nawauliza. Juu hata tukisema sacco zote, Nico Sacco zote sizionekane kwa barabara. Unajua pia hapo kuna watu wengine wanapatanga hiyo daily nini. Mimi nahurumianga watu. Alafu watapewa punishment yenye sio yao. Hmm? Mimi naona to deal tu na hii KDV 713J. Juu ukiangalia kwa mitandao watu wamechemka, wanasema wasione hiyo Nico Sacco yeyote kwa barabara. Wamechemka. Wanasema watazichoma. Ama ni hawa maconductors wenye hawananga heshima, hawana hata hawaogagi. Si hata hizi masacco saa zingine zichukue mtu mwenye ni learned, mtu mwenye anajua kuheshimu watu. Unajua huyu customer mwenye unarusha anakufa, ndio at the end of the day anafanya ukue kazini. Sasa ukimrusha akufe, nani atakulipa? Ndio na wewe ulipwe. Watu bana, kama uko na gari, kama jana nilikuwa ushago, by the way, acheni niwaambie. Na hizi mabasi zinakuanga na tabia mbaya sana. Yaani wanaonanga ni kama barabara ni zao. Sijui ni vile wanakuanga wamepewa gari, hawajui vile kununua gari ni expensive ama inakuanga aje.
So jana sikuwa na mfanyikazi, nilienda home. Nikienda home kwetu siendangi na mfanyikazi, namwachanga kwa nyumba afanye general cleaning. So nikaenda nikaweka mtoto kwa kiti ya mbele. And guys, let me tell you something, ni more than 10 times yenye ningepata ajali. Na jana ndio cousin ya my mom walipata ajali Machakos County, Mumando, wakitoka kwa mazishi ya beshte yao. Sijui kama mmeona hiyo ajali, watu kadhaa wakakufia hapo on the spot. Hiyo gari ilikuwa na watu 60 ama wanasema ni 54, ilikuwa bus. Watu kadhaa wakakufia hapo. Na nini, watu wengine walikuwa wanakufia Machakos County. Kama cousin ya my mom alikufia Machakos, sorry, hospital akipelekwa tu hivi. And guys, let me tell you something. Gari yangu si mnajua tunafanyanga deco. So nilikuwa nifike, gari yangu imenini, mataa za nyuma haziwaki, sijui zilifanya nini, lakini mataa za brakes zinawaka. So nilikuwa niharakishe nikuje nifanye nini, nitengenezewe gari juu last time wenye nilikuwa nimewatuma walishikwa juu ya hiyo mataa, ikabidi tutoe pesa. So sikuwa nataka leo watoe pesa zingine. So unfortunately nikafika late. Kwa nini nilifika late? Do you know, mamangu aliniambia tafadhali, mi najua unaendeshanga gari polepole, lakini endesha gari polepole, saa hii ni kubaya. Na sijui mamangu aliniambia hivyo kwa nini. Kumbe ni kama kifo ya cousin yake ndio ilikuwa inamwambia niambie hivyo. Alafu tena nilikuwa na mtoto. Guys, let me tell you something. Hizi barabara zinakuanga na mashetani zake. Na nikiingia tu kwa barabara hivi, mimi afadhali nianze kuomba Baba yetu uliye mbinguni, ama yani mimi naanzanga tu, yani sijui kitu inatokanga wapi tu, naanzanga tu kuomba. Hata kama nimebeba watu, naombanga tu kimoyomoyo. So jana, najua nilitoka wa nyumbani saa 3. So nakuja polepole. Yaani gari inatoka from nowhere, inakuja inakunini hapo mbele na mtu hata haja indicate. Gari iko mbele yangu, si mnajua lazima mtu akuwe ameacha distance, inakuanga ya nini ngapi? So gari iko mbele yangu. Imagine mtu anataka kusimama. Hata haslow, anaenda tu prrrr. Yaani anapita hivi ndio aende asimame na wewe uko nyuma. Kumaanisha kama mimi niko speed na yeye haja indicate na anasimama hapo mbele, naenda kumgonga nyuma. Na vile kama vile unajua hata ukue wewe sio mwenye makosa, wewe sio nini, ukigonga gari nyuma, wewe ndio unakuanga mwenye makosa. Aya, tuseme kuna U-turn. U-turn, mtu atachukua U-turn na achukue U-turn ni kama hakwenda shule, apite tu hivi straight. Ni kama anapita tu hivi straight. Yaani niliona maajali yenye ningefanya, it is more than 10. Hata hivyo ndo nimeambia mamangu. Yaani barabara, sijui ni barabara zimekuwa mbaya ama watu walikuwa walevi ama ilikuwa aje. Aya, niko kwa line yangu, gari zinakuja kutoka ile side, mimi zingine zinakuja kutoka hii side yangu zikienda. So si ni kupitana. Mtu unaona kwa sababu hii line yao iko na jam ya kutoka hivyo, si sisi tunatoka hivyo. Sasa juu hii line iko na jam, unaona mtu anatoka na ako mbio, anakuja ndio tupatane head on head. Collision. Mimi sina makosa, yeye ndio ako na makosa, lakini anakuja kukuja. Inabidi nimuondokee, niende hata kwa kichaka. My friend, hizi barabara ni kama zinakuanga na mashetani. So guys, I'm just praying for the family of EUGINE MUTUKU. May his soul rest in peace. Ni uchungu sana, lakini haki vitu zingine ni uchungu. Unajua nyinyi hamwezi elewa, but me I can relate this. Mtoto amemaliza shule, amepata attachment, then ameuliwa just because of 150. Wakenya wote wenye mliona huyo konda akirusha huyo jamaa na mkakosa kumlipia hiyo 150, may God forgive you. Sina mengi guys, sijui maoni yako ni gani.